Unatazama Furaha FM Media.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze ibada yetu ikiwa ni Jumapili ya tatu katika majira ya ufunuo. Tuanze ibada hii takatifu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusikie zaburi yetu ya leo. Karibu mkuu wa jimbo.
Zaburi ya siku ya leo ni Zaburi ya 62 mstari wa kwanza hadi ule wa 7 ambayo tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 62 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7 tutasoma kwa kupokezana, nami nitawatangulia katika jina la Bwana. Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana.
Hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Kama ukuta unaoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka.
Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo, kwa kinywa chao hubariki, kwa moyo wao hulaani.
Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana.
Mstari wa 7 tusome sote pamoja. Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. Amen. Sharika tuketi, tukaribishe kwaya ya Tumaini kwa wimbo wa kwanza, na baada ya hapo tutaendelea. Karibuni kwaya.
upo. Kama ningepanda mbinguni, wewe upo. Nifanye kuzimu kitanda, wewe upo. Maarifa hayo ni ya ajabu. Maarifa hayo ni ya ajabu. Niepushe na roho yako, niende wapi? Nikimbie uso wako, niende wapi? Niepushe na roho yako, niende wapi? Nikimbie uso wako, kama ningepanda mbinguni, wewe upo. Nifanye kuzimu kitanda, wewe upo. Kama ningepanda mbinguni, wewe upo. Nifanye kuzimu kitanda, wewe upo. Maarifa hayo ni ya ajabu. Maarifa hayo ni ya ajabu.
Amen. Asante sana kwaya ya Tumaini. Naomba washirika tusimame tuendelee na ibada yetu. Ukurasa wa vitabu vyetu vipya ni ukurasa wa 250 na vile vya zamani 350, na kwa unyenyekevu tumuombe Mungu wetu. E Bwana Muumba, Mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu ili iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie na tumche na tumsikilize jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba Mungu msamaha wa dhambi tukitumia ungamo lile la kwanza, hali tumesimama kwa unyenyekevu, tuingie kwenye toba. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyokuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema alimtoa mwana wake wa pekee kufa msalabani kwa ajili ya Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Nihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote. Antifoni ya siku ya leo ni antifoni ile ya majira ya Epifania au majira ya ufunuo, ambayo tunaipata ukurasa wa 283 katika vitabu vyetu vipya. Tazama, Bwana mtawala amekuja. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba.
Nyumbani mwako wanaokuabudu na kukusifu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Ni wakati wa kutakiana amani na jirani yako, wa mbele, wa nyuma, wa kushoto, wa kulia. Mpe mkono ukimwambia amani ya Bwana iwe nawe. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipa mema na wakipenda mema na wakipendana kama Yesu mzuri umeshatosha kabisa. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Aya ya siku inasema, nao watakuja kutoka mashariki na magharibi na kutoka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Amen. Na tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, utazame kwa huruma udhaifu wetu, unyoshe mkono wako na kutuhifadhi katika hatari na shida zote. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili ambalo linatoka Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 32 hata ule wa 34.
Maandiko yanasomeka hivi: hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akawaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Ameni. Na neno la Bwana.
Neno la Mungu takatifu lililotoka Ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ile ya mitume. Tukiri kwa pamoja tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Naomba tuketi. Tutamsifu Mungu pamoja kwa wimbo namba 398. Baada ya hapo tutatoa nafasi ya kwaya ya vijana mtaimba, alafu tutasikia matangazo ya siku ya leo. Wakati huo huo, niombe washarika usiweke kitabu kwenye kiti. Tunao washarika ambao wanaendelea kuingia, ni vizuri nao tu wasaidie wapate mahali pa kukaa. Kwa wimbo namba 398, Hapana Rafiki Kama Yesu, 398. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana
Kwa matendo makuu unatutendea kila siku itwapo leo. Baba, tunakushukuru kwa namna ulivyotutunza wiki hili lote mpaka kufika leo Jumapili ya mwisho kabisa katika mwezi Januari 2025 kwa mwaka wa 2025, ambalo inatoka katika Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Tuseme wote kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kama ilivyoandikwa tukisema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tuseme tena,
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Tuseme tena,
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Basi hili neno naomba kila siku liseme, kila siku tafakari, kila siku tembee na neno hili, likuongoze, likushike. Mjue sana Mungu uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tuketi. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Halafu ukishakuwa na amani, mema yatafanya nini? Yatakujia. Wangapi wanataka kupata mema mwaka huu? Oh, barikiwe sana. Wangapi wanatamani wawe na amani? Oh, barikiwe sana. Kumbe siri kubwa ni kumjua nani? Kumjua nani? Mungu. Tunamjuaje Mungu? Hiyo ni kazi kubwa kwako wewe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Niseme kidogo juu ya kusudi hasa la kitabu hiki cha Ayubu, ili hata unaposema mstari huo uwe angalau unajua nini na mstari na neno hili, kwa nini neno hili linasemwa, na wewe litakusaidia nini neno hili. Kusudi hasa la kitabu hiki, kitabu cha Ayubu kinashughulika na swali kongwe la kihistoria kwa mazingira ya taifa la Israeli, mazingira ya Wayahudi. Swali lenyewe ni hili ambalo ni swali kongwe walikuwa nalo katika mapokeo yao hawa Waisraeli au Wayahudi, ya kwamba kwa nini, kwanza wanasema kama Mungu ni wa haki, ana huruma, mwema na ana upendo, kwa nini anaruhusu mtu mwenye haki, mwema na mkamilifu wa kweli kama Ayubu kuteseka sana? Kwa hiyo kitabu hiki sasa ndio kinataka kujibu swali hilo. Kwa nini Mungu anaruhusu? Sababu ukiangalia mazungumzo ya Ayubu, mazungumzo ya Mungu na Shetani, unaona kabisa Mungu alisema we nenda, kama unaweza Shetani, nenda ukafanye nini? Kwa nini Mungu anaruhusu watu wazuri kama Ayubu wajaribiwe, wapate tabu? Kwa nini? Katika kutafakari swali na jambo hili, mwandishi anaweka bayana ukweli ufuatao. Mwandishi anaweka bayana ukweli ufuatao. Namba moja, Shetani kama mpinzani wa Mungu alipewa ruhusa kujaribu udhati wa imani ya mtu mwenye haki, mcha Mungu, mwaminifu na aliyeshika sheria za Mungu kwa kumtesa kwa mapigo mabaya na makali. Lakini neema ya Mungu ilishinda dhidi ya mateso ya Ayubu. Neema ya Mungu, usahau, neema ya Mungu ilimzingira Ayubu. Ni kwa neema tu tunashinda majaribu, kwa sababu Ayubu kwa imani alisimama imara, alisimama kidete kwa ujasiri na ushujaa, hakutetereka na wala kiimani hakutikisika, kwani muda wote Ayubu alimtegemea Mungu, alimtazama Mungu kama mtetezi wake na kama mwenye vyote, aliyempa vyote na hata akichukua vyote, Aliamini kwamba yeye anaweza tena akampa vyote, kwa sababu yeye ni vyote wa vyote, muumbaji wa vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo Ayubu alimjua Mungu. Japo baadhi ya watu waliona kwa mateso yale aliyopitia Ayubu, waliona Ayubu kama aliachwa na Mungu, kama alisahaulika na Mungu. Na kwa mtazamo wa Israeli, ukipata jambo baya, maana yake wewe umefanya dhambi. Ukiugua, maana yake wewe una dhambi, au kufiwa. Kwa hiyo kwa matukio haya aliyopata Ayubu, ilikuwa moja kwa moja baadhi ya watu watafsiri ya kwamba huyu Ayubu ana tatizo. Ndio maana yule mtu aliyezaliwa kipofu, wanauliza wale watu, wanauliza nani alifanya dhambi? Sasa mpaka uzaliwe kipofu, mpaka upate tatizo, wewe ulifanya dhambi. Kwa hiyo baadhi ya watu walijua kabisa kwamba huyu Ayubu ameachwa na Mungu, amesahauliwa na Mungu, lakini Ayubu alijua kabisa kwamba Mungu wake hatamwacha. Pamoja na mke wake anayefika mahali akaona kwamba Ayubu, wewe sasa si mkufuru Mungu ili ufe. Lakini Ayubu anasema, kwani unafikiri matatizo haya tusipate matatizo, tupate mema tu? Mke wangu, unafurahia tu unapoona tuna mali nyingi, tuna watoto wengi, mambo yanakwenda vizuri. Furahia hata tunapojaribiwa. Maneno ya Ayubu haya maneno, kama mtu sio mkomavu wa imani huwezi ukasema. Kwa hiyo ukweli namba moja ni huo kwamba neema ya Mungu ilimzingira Ayubu, neema ya Mungu. Ukweli wa pili wa mwandishi, mwandishi anaweka bayana ya kwamba msingi wa kweli wa imani hauko kwenye baraka za vitu vinavyoonekana, baraka za kweli za mtu. No, msingi wa kweli wa imani hauko kwenye baraka, kwenye vitu. Vitu sio msingi wa imani. Utajiri sio msingi wa imani. Umaarufu wa mtu sio msingi wa imani. Uzoefu katika dini sio msingi wa imani. Kwamba mimi nilibatizwa tangu wakati wa Nyagawa, hiyo haikusaidii. Huo sio msingi wa imani. Elimu au cheo, kwamba mimi ni askofu, kwa askofu ndo niwe na imani kubwa, ndo msingi wa hii hainisaidii, hainisaidii. Vipawa vya mtu, karama za mtu, huduma za mtu, sifa za mtu au mazingira yoyote binafsi havimsaidii mtu kuongezewa imani au kuwa na msingi wa imani. Ukasema hiyo kwa sababu ya mazingira nilionayo haya, basi mimi imani yangu ni kubwa. Imani ya kweli ni katika ufunuo na uongozi wa uwezo wa utawala wa Mungu mwenyewe kwa msaada wa Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe, namna anavyokuzingira na kukuzunguka. Imani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu ana. Kwa hiyo mpendwa, usijivunie sana ukiwa na imani, usijivune sana. Ni neema ya Mungu tu. Ameona Mungu iwe hivyo. Ni Mungu amekuzingira iwe hivyo wapendwa, sio kwa ustahili wako. Ukweli namba tatu anaoweka mwandishi wa kitabu cha Ayubu anasema wakati mwingine Mungu huruhusu wenye haki kujaribiwa na shetani kwa mapigo makali ili kuimarisha imani yao kwa viwango vya juu. Kumbe wakati mwingine wapendwa, mnajaribiwa ili kuimarisha nini? Imani zenu kwa viwango vya juu. Kwa hiyo wakati mwingine kumbe majaribu ni mazuri, yaje tu ya kuimarisha nini, ila neema ya Mungu ikuzingire. Anasema ukisoma Ayubu 23:10, kama vile dhahabu ilivyosafishwa kwa moto. Ayubu 23:10 anasema kwamba Ayubu anasema hivi, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu safi. Unaona imani hiyo? Anajua kumbe majaribu yanamuimarisha imani. Anasema katika Ayubu 23:10 anasema akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu safi. Inalingana na Petro wa kwanza 1:6-7 anayesema kujaribiwa kwa imani kutanifanya niwe kama dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Kumbe wakati mwingine majaribu, wapendwa, yanafanya nini? Yanakutengenezea imani, yanakuongezea msuli wa nini, wapendwa? Wa imani. Ila unapojaribiwa, mtazame Mungu tu wakati wote. Unapojaribiwa, ongeza nguvu ya kumtazama na Mungu, jiwekeze kwake. Tulia kimya mbele za Bwana wako, usilalamike, usinung'unike, bali mtwishe yeye fadhaa zako, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yako. Ukweli namba 4, majaribu au mapito magumu tunayopitia kama yale ya Ayubu husababisha kuongezeka kwa kiwango cha uadilifu wa kiroho, kujazwa hofu ya Mungu na unyenyekevu zaidi mbele za Mungu na watu. Kwa hiyo hii wakati mwingine tunapojaribiwa inatufanya tuwe wanyenyekevu, tushuke. Uadilifu wetu, kiwango cha uadilifu kinaongezeka na kiwango cha hofu ya kumhofu Mungu kinaongezeka na unyenyekevu unaongezeka. Sababu vinginevyo bila majaribu tungejidai sana, tungeona sisi ni kama Mungu, tungejidai sana. Kwa hiyo tunajaribiwa hivyo ili kusudi Mungu wetu aweze kututengeneza vizuri. Wapendwa, neno hili limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Mjue sana Mungu, uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Kwa nini tumjue Mungu? Kumjua Mungu kuna faida nyingi, wapendwa. Kumjua Mungu kuna faida nyingi. Kuna faida nyingi sana katika kumjua Mungu. Ayubu si kwamba alikuwa hamjui Mungu, ila katika wale marafiki watatu waliokwenda kwa Ayubu, wale marafiki watatu baada ya Ayubu kupata matatizo hayo, walikwenda marafiki watatu, na wale marafiki watatu walikaa wiki siku 7 wakimfariji mwenzao. Kama ulivyo na rafiki wewe, ndivyo Ayubu alikuwa na marafiki hao. Sasa rafiki huyu anayeitwa Elifas, sikiliza kwa makini, akamkuta Ayubu yuko kwenye taabu kubwa. Watoto wote wamekwisha, mifugo yote imekwisha, watumishi wake wote wamekwisha, majumba yake yote yamekwisha, hana kitu. Na alikuwa tajiri, ng'ombe zaidi ya 1000, ngamia, nini, na alikuwa na vitu vingi. Watoto wake 10, wavulana 3, wasichana 7, wote wamekwisha. Na yeye mwenyewe mwili umechoka, umechoka mwili. Amekaa tu kwenye majivu hapo, anajikuna tu, sio na kibunzi, sio na nini, mwili vidonda vitupu tangu kwenye unyayo hadi kwenye utosi. Kwa marafiki wanamkuta pale. Huyu rafiki alipomwona rafiki anaitwa Elifas, hatuwezi kusema na marafiki wote kwa sababu hatuna muda. Huyu rafiki Elifas ndo alipofika pale akasema, Ayubu, kwa majaribu haya mjue sana Mungu. Yaani anataka aongeze kiwango cha kumjua nani, wapendwa? Aongeze kiwango cha kumjua nani, wapendwa? Hiyo ndio neno tuliochukua kwa mwaka huu 2025. Tuongeze kiwango cha kumjua Mungu. Tuongeze kiwango cha kumjua Mungu. Kwa sababu majaribu yapo, matatizo yapo, changamoto zipo. Tusipomjua sana Mungu tutashinda. Ila tukimjua sana Mungu tutakuwa na amani. Na ndivyo mema 2025 yatakapotufuata. Ni kweli ukifuatilia juu ya Ayubu, baadaye ukisoma Ayubu sura ya 42 kule, Ayubu alirudishiwa mara mbili vitu vyake vyote. Kwa hiyo anaposema mjue sana Mungu, sio maneno aliyosema Ayubu, ila aliyasema yule rafiki wa nani? Wa Ayubu, anapokwenda kumfariji kwamba kwa mazingira haya ongeza Kiwango cha kumjua Mungu. Ndio maana anasema mjue sana, kuna sana pale. Mjue sana Mungu. Wakati mwingine tunapita kwenye majaribu wapendwa, bila kumjua Mungu tunaanguka kwenye majaribu, tutazama. Kwa hiyo siri kubwa ya mafanikio 2025 wapendwa, ili tuwe na amani, ili mema yatufuate, tuongeze viwango vya kumjua Mungu. Kuna faida nyingi sana za kumjua Mungu. Kumjua sana Mungu, kumjua zaidi Mungu kuna kusaidia kupata maarifa, kukupa mbinu, ufahamu wa kiwango cha juu sana unapopita katika changamoto fulani au unapopita katika magumu fulani, Mungu atakusaidia. Na hapo jifunze kumwangalia Mungu tu. Ukimjua sana Mungu utapata nguvu ya kumwangalia Mungu tu unapopita katika magumu hayo. Una faida nyingi, utapata ushindi, utapata furaha, utapata amani, raha nafsini mwako ukimjua sana Mungu. Utanenepa kiroho na kukua kwa kiwango chako cha imani zaidi na zaidi. Imani yako itakuwa kadri unavyomjua Mungu ndivyo imani yako inavyofanya nini, wapendwa. Ndio maana tumekuja ibadani ili kukuza imani yetu, ili tumjue Mungu, tumjue Mungu. Utanenepa kiroho kama nilivyosema. Kiroho utakuwa uko vizuri. Kuongezeka hata kwa roho ya utumishi, kwa njia ya vipawa, karama, mali, muda, fedha. Utaona hata kumtumikia Mungu una hamu, unapenda kumtumikia Mungu. Sababu umemjua Mungu alivyo. Umemjua kwamba Mungu ni mwema, Mungu ana upendo, Mungu ni mkarimu, Mungu anafadhili, Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Mungu ana mamlaka, ana nguvu, ana uwezo, ni mponyaji. Badala ya kwenda kwa waganga, badala ya kuhangaika na wanadamu, unakwenda kwa Mungu kwa sababu umemjua. Unajua wakati mwingine wapendwa, mpaka watu wanatafuta shortcut, wanakwenda kutafuta msaada mahali pengine, hawajamjua Mungu vizuri. Wangemjua Mungu vizuri, wasingehangaika huko, wangekuwa na ibada ya kweli, wasingehangaika kuwa na miungu wengine. Kumjua Mungu vizuri, wapendwa, kutakufanya usichoke hata unapomfuata Yesu na kumtumikia Yesu, usichoke. Hata kanisa hilo nawaambia, mpaka ya kuimaliza Mchungaji Chodota, kama washarika hawatamjua vizuri Mungu, wengine watachoka njiani. Lakini wakimjua Mungu kwamba nilikuja duniani sina kitu, ndivyo Ayubu alivyo. Nilikuja duniani sina kitu na nitarudi bila kitu. Hivi alivyonipa fedha hizi alizonipa Mungu ni za yeye. Hata hutaona shida kuwekeza hapa, hutaona shida kuwekeza hivi. Hata kazi nyingi za usharika zilizotajwa hapo, baba mchungaji Chodota, kazi ya kwenda kupalilia shamba, kwenda kufanya hiki na hiki, kwenda kumsaidia hata mwinjilisti. Kama mtu hajamjua vizuri Mungu, atakuwa na sababu za ajabu ajabu. Mimi niende kufanya nini huko? Mimi niende kufanya. Lakini ukimjua vizuri Mungu, ukimjua vizuri Mungu, hata kuwatunza watumishi haitakuwa shida. Kuwatunza wainjilisti, kuwatunza wachungaji, kuwatembelea, kuwaombea, kuwapelekea hata tumaharage, hata tuviazi, hata tunjegele, hata kakuku, hutaona shida. Hata ukienda mjini ununue sukari kilo 2, kwa kilo 1 unasema nipeleke kwa Chodota, nipeleke kwa Lwila. Sababu unamjua Mungu alivyo, kwamba hao wametumwa na nani, wapendwa? Ukimjua Mungu, ukimjua Mungu vizuri, ukimjua Mungu vizuri, ukimjua Mungu vizuri, utakuwa na nguvu ya kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo maombi na maombezi ndani mwako yatapata nguvu fulani. Watu wengi kwenye maombi tunachoka. Kwenye maombi tunachoka. Sala tunayoweza, sala labda ni sala ya chakula na sala ya Bwana tu. Na wengine wanaona wanachelewa hata kwenye chakula pale, baada ya kusali wanakata tu, wanasema wanakata msalaba, sio wamejifunzia wapi Yesu. Yaani maneno hata hayatoki. Mwingine anaenda kishakaa pale kitandani anasema aombe, anataka kuanza tu anasinzia tu, anasinzia tu. Hajamjua Mungu vizuri. Ukimjua Mungu vizuri, maombi yanatiririka tu hivi.
Yanatiririka tukimjua Mungu vizuri. Halafu sio maombi na maombezi. Maombezi ni kuombea watu wengine. Ukimjua Mungu vizuri, muda wote utawaza na kutafakari mambo ya Mungu na sio mambo ya watu. Ukimjua Mungu vizuri, wewe utakuwa unatafakari mambo ya Mungu na sio mambo ya watu, kwamba eti wananisemeje mimi, eti mimi hapa, eti mambo ya watu yote yapita, bali mambo ya Mungu yakaa milele. Hayo ndiyo tuyajadili. Ukimjua sana Mungu hutakuwa mvivu, hutakuwa mchonganishi, hutakuwa msengenyaji, hutakuwa mnafiki, hutakuwa na dharau, hutakuwa na kiburi, hutakuwa jeuri, hutakuwa mchawi au mshirikina, na hutakuwa mtu wa hila, kwa sababu unamjua nani. Lakini sasa wapendwa, hila, unafiki, uchawi, ushirikina, oh, una watu ndani ya kanisa. Hatujamjua Mungu vizuri wapendwa. Wengine tuna imani mbili mbili, tumemshika Yesu lakini tuna vitu vyetu. Tumeweka kule nyumbani, wengine tumekuja na hirizi, wengine wamefanya hivi na hivi. Mjue sana Mungu, hutahangaika hayo yote hayo. Sababu Mungu ni kila kitu wapendwa, Mungu ni kila kitu, Mungu ni kila kitu. Ukimjua sana Mungu utakuta unapenda ibada, mtu wa ibada, mtu wa ibada. Unatamani Jumapili ifike, unaandaa vizuri sadaka yako, unaandaa vizuri vitabu vyako, mtu wa ibada, kwa sababu unamfahamu Mungu vizuri kwamba nakwenda wapi? Kanisani, nakwenda kanisani. Na utakuwa mtu hata katika ibada, yaani unatamani ibada ya asubuhi zile, utakosa. Kwenye seli hukosi. Kwenye uamsho fellowship hukosi. Wanapokusanyika watu kwa ajili ya kumtaja Mungu hukosi, uko pale pale, sababu unamjua. Hatumjui vizuri, ndio maana tuna uvivu hata wa kwenda ibadani. Ndio maana hatupendi ibada wapendwa. Hatujamjua vizuri Mungu. Tukimjua vizuri Mungu, nawaambia tutafanya mambo makuu. Tutatoa matoleo bila hata ya kulazimishwa. Tutatoa matoleo ya utaona matoleo tu mwenyewe unatoa, mpaka unasahau kwamba hivi nimetoa kiasi gani. Hata unapomwahidia Mungu, yani unapomwekea Mungu nadhiri, unaanza Januari, hutaogopa, hutaogopa. Vinginevyo baadhi ya sharika nilizokwenda, baadhi ya sharika, mkuu wa jimbo, sijui kwa usharika huu, lakini baada ya sharika hawatumii sana bahasha za ahadi. Hata kama wanatumia, wengine hawaahidi. Wanasema tukiahidi ni kama tunajifanya. Hawajajua kwa nini tunaahidi. Hii yote hawajamjua vizuri Mungu wetu, upana wa Mungu wetu alivyo. Kumwekea Mungu nadhiri na kuona kwamba kumbe wenzetu wanafanyaga bajeti. Sasa nisipoweka ahadi bajeti hiyo wataijueje? Mwingine anasema neno linasema hata mkono wa kushoto usijue, sijui wanapata wapi mimi vitu vingine sijui na hivi. Ukimjua sana Mungu, wala wewe kitakacho kuja moyoni mwako nimtumikie Mungu kwa njia ya matoleo, kwa njia ya ahadi. Nimtumikie Mungu kwa njia ya fungu la kumi. Nimtumikie Mungu kwa njia ya shukrani ya pekee. Nimtumikie Mungu kwa njia ya malimbuko. Nimtumikie Mungu kwa njia ya mavuno. Nimtumikie Mungu kwa njia ya dhabihu. Nimtumikie Mungu kwa njia ya sadaka ya maendeleo. Tujenge Ihemi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote pale unapomjua Mungu. Usipomjua Mungu unakuwa mtu wa maswali. Ile sadaka imeenda wapi? Ile sadaka ile imeenda wapi? Watakuwa wamekula wale wachungaji wale sadaka ile. Ile sadaka hata sio hujajua sadaka inatumika wapi na wapi. Wapendwa, tumetuma watu wameenda Rwanda, watu wako Burundi, watu wako Uganda, watu wako Kenya, watu wako Malawi, watu wako Msumbiji. Tumepeleka hata Somalia watu kwa sadaka yako hiyo hiyo. Uwe mpana. Kanisa usione kama kitu kadogo tu kako. Bila kumjua Mungu vizuri, mpendwa, utakuwa mchoyo.
Utakuta tu ukitoa kakajelo, mnaita kajelo eh? Ukitoa kajelo na umetoa sana. Yeah. Hata maandalizi ya sadaka hakuna. Unatoa kama kwa dharura. Halafu umenuna. Wote wanaokujaga kutoa hapo wamenuna. Kwa hiyo wengine wamenuna utafikiri mchango. Sio unawaangalia. Mwenzako anapokuja kutoa hapo anaangaliaga nyuso zao. Mwingine amenuna, amenuna unafikiri anakupa wewe za kwako. Jamani, mjue sana Mungu ili na amani tunapotoa matoleo. Tumjue Mungu vizuri. Ungemjua Mungu vizuri, ungeuza kila kitu umpelekee Mungu. Kumbuka hatukuja na kitu duniani. Na tutaondoka bila kitu. Kimjua Mungu vizuri, nimesema utapenda ibada, utapenda kumtumikia Mungu kwa njia ya matoleo, utapenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uinjilisti, kutia agizo kuu la kuwaleta watu kwa Yesu. Unajua, niwaambie siri moja wapendwa. Ihemi kuna washarika. Mnajua ninyi mlipo kanisani hapa, mara nne yenu hawaji kanisani. Hebu wapendwa, 2025 tuwaalike waje. Tuwaalike, tuweke mipango thabiti ya kuwaleta waje kanisani. Alafu tusiweke masharti mengi wapendwa, watu kuja kanisani. Sawa wapendwa? Na hata tunapobatiza usianze kuuliza maswali, wewe batiza, tumetumwa tubatize. Wewe ukiona tu mama na usianze kuuliza maswali mengi kwamba dada alikuia sini na nini, batiza watoto waje. Wala wazee msiweke masharti mengi kwamba wewe huna bahasha ya ahadi kwa hiyo hatukubatizi mtoto. Batiza, batiza, batiza. Ndio tumetumwa tufanye nini wapendwa? Hatuchangii kubatiza. Waje tubatize, tubatize. Watu wabariki ndoa. Ihemi kuna watu wanakaa wengi bila ndoa. Wamechukuana tu. Kitu kingine, Ihemi kuna watu mpaka wazima tu hawajapata kipaimara. Wapo Ihemi hapa. Ihemi kuna watu, mtu mwingine mwaka mzima hajatembelewa na msharika. Hatusemi na mzee wa kanisa au mwinjilisti, hajatembelewa akumbushwe mambo ya kanisa. Mwaka mzima amekaa yuko nyumbani. Hata sasa hivi ukimkuta una Biblia yako, hata kusema mwenzangu mbona hujaja kanisani, unaogopa hata kuuliza tu hiyo. Hatujamjua vizuri Mungu hapo. Tungemjua Mungu alivyo na wivu, Mungu anavyotupenda, tungewaalika watu wote, tungefanya uinjilisti huko na huko, tuwakaribishe watu waje, watu wapendwa. Kuna watu wengi nimtembelea wakati naweka mafuta kwenye station moja pale Iringa mjini, nikasema hebu nijifunze, huyu dada atakuwa ni Mluteli au sio Mluteli? Yaani namuuliza tu, samani mwenzangu nasali wapi? Hey, akasema he, kweli nilivaa kichungaji, nilibatizwa Mluteli, lakini na miaka miwili sijawahi kwenda. Nikamwambia karibu sana kanisani. Hapo nikamwambia ibada, akasema nashukuru sana umeniambia. Wenzako wanapitaga hapa hata hawaniambii chochote. Oh, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyo. Juzi nikiwa pale Mwanza, tumekaa Mwanza hoteli fulani, niko na wachungaji hivi, dada moja akatusetia chakula, namuuliza, nasema wewe unaenda kanisani dada? Akasema kweli. Unajua ukiuliza sio namna gani mtu yaani hawezi akajibu uongo. Wanaweza akasema uongo ni wachache sana. Akasema kweli mimi ni Mluteli na ni kwa hivi, lakini tangu nimekuja hapa mjini, akaanza hata kutaka kulia. Tangu nimekuja hapa mjini sipati nafasi ya kwenda kanisani. Tufanye uinjilisti wapendwa, kufa na kupona, tuwalete watu kwa Yesu Ihemi, waje wajae kanisani huko wapendwa. Tuwalete watu kwa Yesu. Hebu tupende ete. Hebu tupende ete. Ete ilizaliwa Ihemi. Ihemi itakiwa liwe jimbo la kwanza kwenye ete. Kina ndege wanajua. Ete. Ete tafadhali sana. Ete awamu ya kwanza, awamu ya pili ambayo itaongozwa kijimbo. Hebu na viongozi wote wazee wa kanisa tusome vile vitabu, kuzungumza na Yesu, kuwaleta watu kwa Yesu.
Na vile vitabu vingine vyote vya msingi vile vitatusaidia sana wapendwa katika kujua sana Mungu. Wapendwa, kuna ahadi za Mungu za kukujaza mema, ahadi ya uzima wa milele. Mungu ataimarisha uchumi wako kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye mifugo, kwenye mashamba, kwenye viwanja, kwenye nyumba, kwenye mme au mke, kwenye watoto. Mungu atakupa gari. Mungu atakupa bodaboda. Vijana ninyi mtapewa. Mungu atakupa fedha ya kutosha kwa mwaka huu. Mungu atakufundisha, atakuweka akiba, uwe na akiba kidogo kwa mwaka huu. Mungu atakupa amani, atakupa furaha, atakupa raha, atakupa afya. Mungu atakufanya ukue na uimarike hata kimahusiano na Mungu wako, na Mungu wako na majirani. Mungu atakupa kibali kikubwa kwa mwaka huu. Utakubalika na majirani, utakubalika na Mungu, utakubalika na mwenzi wako utakubalika, utakubalika na watoto wako, utakubalika kila ofisi unayokwenda. Watakwambia njoo hapa, umemaliza masomo hujapata kazi, mwaka huu unapata kazi, utakubalika, utakubalika, utakubalika 2025. Lakini mjue sana Mungu. Ukimjua sana Mungu, hata kufanya interview haitakusumbua. Unamjua sana Mungu. Mungu ni kila kitu. Mungu anaona mbele. Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia, anafanya yale yasiyowezekana yawezekane. Wapendwa watu wa Ihemi, Mungu wetu ni mwema. Tufanye nini ili viwango vya kumjua Mungu viongezeke? Kolosai 3:16, neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwenu. Neno la Mungu ni taa, ni mwanga. Soma neno la Mungu, tembea kwenye neno la Mungu kila wakati. Tafakari neno la Mungu, uliishi neno la Mungu li hai. Katika Ibrania 4:12, li hai, lina nguvu, tena lina uwezo, lina uwezo mkubwa sana. Ninyi mkikaa katika neno langu, Yesu anasema mmekuwa wanafunzi wangu, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Lakini chanzo ni kukaa kwenye neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia. Neno la Mungu wapendwa, ni moto, ni nyundo. Neno la Mungu, neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo. Kaeni kwenye neno la Mungu, litawatengeneza. Baba Mchungaji Chodota, ukitaka washarika wawe wazuri, wakae kwenye neno la Mungu peke yao. Peke yao waogelee kwenye neno. Kama samaki anavyokaa kwenye maji, ndivyo washarika wakae kwenye neno la Mungu. Litawafanya wakue, litawafanya wazungumze na Mungu, litawafanya wapendane, litawafanya wasisengenyane, litawafanya watiane moyo, litafanya wabarikiane, litafanya wawe na mzigo wa kanisa na mzigo wa nchi hii kuijenga nchi ya Tanzania. Litawafanya waendelee kuiombea Tanzania iwe na amani. Neno la Mungu litawafanya kwa kweli wawe wazalendo, hata kama kuna vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani havitakuwa vijiwe vya kulumbana na kuumizana, bali itakuwa ni baraka tu kushauriana ili kuona tunaijengeje nchi yetu. Tutengeneze, kwa sababu hawa hawa ndio walioko kwenye siasa. Hawa hawa watengenezwe na neno, wawe na hofu, wawapende wenzao. Tumpende rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wote wanaoongoza nchi hii, tuwaombee. Tuviombee vyama viwe na amani, viwe na furaha, hata kwa wachonganishi sisi Wakristo kwa kuchonganisha vyama na hivi, bali tutakuwa na baraka kwa sababu tunamjua nani wapendwa? Tunamjua Mungu. Ndio maana naagiza sana kulisoma neno, kulitafakari neno, kuliishi neno. Wapendwa, tufanye nini ili viwango vya kumjua Mungu viongezeke? Tuzungumze mara kwa mara mambo ya Mungu, acha kuzungumza mambo ya watu, tuzungumze mambo ya Mungu. Hebu vijiwe vyetu pale sebuleni, kule jikoni, unapoenda kwenye maji, unapoenda kwenye kuni, ukiwa shambani, tuzungumze mambo ya Mungu na sio mambo ya watu. Nimesema mambo ya watu yote yanapita, neno la Mungu linasimama lakaa hata milele. Hebu tutafakari mambo ya Mungu. Hiyo tutafakari mambo ya Mungu wapendwa, tutaongezewa kitu kikubwa sana. Ndio maana Yesu baada ya hotuba ile mlimani, anaposhuka katika Mathayo 7:24 na kuendelea, Anasema kila alisikia neno langu na kulifanya atafananishwa na mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mwamba. Mvua zikaja zikapiga ile nyumba, haikuanguka. Pepo zikaja, mafuriko yakaja, yakataka kuivamia ile nyumba idondoke, haikuanguka kwa sababu imejengwa juu ya msingi imara. Msingi wetu iwe ni neno, msingi wetu awe ni Yesu ambaye ni neno. Kwa 2025 tutembee namna hiyo ili tuendelee kumjua Mungu vizuri. Tuwe na bidii katika kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Tuwe na bidii, tuwe na bidii. Ongeza bidii mwaka huu, ongeza bidii, viwango vyako viongezeke. Ndiyo hoja kubwa inayokwenda kwa Ayubu. Ongeza viwango vya kumjua Mungu. Ndiyo unamjua Mungu sawa, unatoa matoleo sawa, ongeza kiwango cha matoleo. Ndiyo unamtumikia Mungu sawa, ongeza kiwango cha kumtumikia Mungu. Ndiyo unafika ibadani, ongeza kiwango, ongeza, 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 ongeza imani, ongeza maombi, ongeza maombezi. Ndio ujumbe mkubwa kwa mwaka huu ndani ya dayosisi yetu inavyosema. Hebu tutekeleze utume mkuu. Narudia tena, utume mkuu, tuwalete watu waje kwa Yesu. Hebu tupendane sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi, tusiwekeane chuki wapendwa. Tukipendana kuna nguvu fulani itakayozaliwa ya kukua katika kumpenda Mungu wetu. Tupendane wapendwa, tusigombane, tusiwe na chuki. Yapate kila mmoja kwenye huduma yake mwaka 2025 apate mema. Mbarikiwe.
Nataka nijue Yesu.
Na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kwa mimi.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema yako ya pekee ya kutuketisha mezani pako ili tujifunze kwa unyenyekevu kutoka kwako namna ya kukujua wewe kisawasawa.
Tuombee matoleo. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tukusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Umrudishie Bwana nini? Kwa ukarimu wake wote alionitendea. Tapokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, Umenifungua vifungo vyangu, nitatolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, Umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Naombea serikali yetu ya Tanzania, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Naombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, usamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.